Feisal amerejea tena makao makuu ya TFF akiwa na barua mpya pamoja na mwakilishi mpya, ambapo barua hiyo ilikuwa ni ya kuitaka TFF waweze kusaidia ama kumvunjia mkataba kati yake yeye na klabu ya Yanga. Njia mpya ambayo ameamua kupitia Feisal, unahisi itakuwa mojawapo ya njia ambayo itampelekea yeye kufanikiwa katika kesi yake hiyo?
Mimi nadhani inaweza kumsaidia kufanikiwa kwa sababu sasa hivi scenario ya shauri limebadilika. Mwanzoni Feisal alijaribu kuvunja mkataba kwa namna ambayo aliona yeye kwake ni sahihi kutokana na mkataba kipengele cha 14.7 mkataba wake na Yanga, aliona kuingiza milioni 100 thamani ya mkataba wake miaka 4, mshahara miezi 3, basi atakuwa kwenye nafasi ya kuvunja katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Lakini Yanga wakatafsiri hicho kitendo kama uvunjifu. Kwenda TFF, kamati haikutenda haki sana kueleza vifungu gani vimekiukwa na nini, lakini walitoa tu jibu kwamba shauri la kwanza Feisal ni mchezaji wa Yanga. Walivyoenda kutaka kusikiza marejeo wakakubaliwa, wakasikilizwa marejeo, jibu likabaki vile vile. Kwa hiyo kesi ya kwanza Feisal alikuwa anataka kujua kitendo cha yeye kutafsiri kipengele cha mkataba wake na kulipa, je, ni halali? Na kama halali, kwa hiyo ni mchezaji huru ameachana na Yanga, na kama si halali, nini kinafuata? Nadhani kamati ile ya sheria na hadhi ya wachezaji hapa ndo walikuwa wanatakiwa kujibu swali la msingi. Lakini hilo shauri sasa limeshaachwa. Shauri linalofuata ni kwamba Jumatatu ya Machi 6, 2023 Feisal ameenda TFF na mwanasheria wake mwanamama Jasmine Razak ambaye alimsimamia Simon Msuva na kumsaidia kushinda ile kesi ya kimkataba dhidi ya Wydad, na Msuva akapata faida, hivyo anatakiwa kulipwa bilioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo sasa hivi ni Feisal kuwasilisha barua TFF kutaka kuvunja mkataba na Yanga. Kwa nini ameenda TFF? Ni kwa sababu ndio chombo cha usimamizi wa mpira nchini ambacho kinamsimamia yeye na timu yake ya Yanga. Hiyo moja. Lakini kwa nini ameenda TFF asivunje mkataba na watu waliosaini nao? Ni kwa sababu hizi pande mbili hazina maelewano tena. Kwa sababu pande ya kwanza Yanga inamtaka Feisal arejee kwenye club kama ambavyo wametoa taarifa yao kwa umma ikisema kama kuna timu inamhitaji itumie mbinu nzuri za kumsajili kutokana na taratibu za FIFA. Kwa hiyo wao wanadai wana mpango naye, wanamtaka arejee. Kwa hiyo hataki atoke kwa mazingira kama ambayo Feisal ametumia. Lakini upande wa pili ni Feisal kwamba yeye anataka kutoka. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Lakini sababu ya tatu inaelezwa Feisal hana mawasiliano mazuri na kiongozi mkuu wa klabu ya Yanga. Kuna mambo walihaidiana, inaelezwa hakutekelezwa, ikiwemo eneo la kuboresha mkataba, lakini ikiwa eneo inaelezwa sehemu ya kukaa na mambo mengine. Kwa hiyo alivyoona kuna danadana takriban miezi 6 zaidi, akachukia na akaamua kutaka kutoka. Kwa hiyo ni pande mbili ambazo hazina maelewano, very serious. Kwa hiyo kukaa tena haiwezekani. Kwa hiyo anatafuta third party ambaye ni TFF sasa. Kwa hiyo TFF kupitia kamati yake ya sheria na hadhi ya wachezaji au kamati yake ya usuluhishi imepokea. Tafsiri yake ni kwamba kwenye proceedings za hilo shauri wataita Yanga kuwaweka mezani na Feisal kwa mara nyingine tena, itakuwa ya tatu, kuwaeleza kwamba Feisal anataka kuvunja mkataba. Wao wanasemaje? Kwa sababu Yanga hawana sehemu ambayo inawalazimisha sana kumlazimisha Feisal kucheza kwao. Kwa hiyo kwa namna yote inabidi wafikie maelezo, makubaliano ya kuachana kwa kufuata taratibu vile vile. Kwa hiyo Yanga wakielezwa kwenye TFF watarejea mkataba wa Yanga na Feisal ikitokea mchezaji anataka kutoka katikati ya msimu kwa sababu ambazo si za kikawaida, extraordinary, si ndio? Sasa hapa ndo kuna vitu viwili. Kwenye sehemu ya mkataba wa Yanga na Feisal kuna sehemu kumeandikwa expiry, suspension and termination of contract. Hii ni sehemu ya 14 ya mkataba. Kipengele cha 14.4 kimesema klabu ina haki ya kusitisha mkataba wa mchezaji kwa sababu ambazo zitakuwa zimesababishwa na mchezaji kukiuka makubaliano ya kimkataba Makubaliano ya kifungu cha 8 ambao ni wajibu wa mchezaji kutimiza kwenye klabu, kucheza kwenye mechi, kuhudhuria mazoezi, kuwepo kambini. Sasa Feisal ana miezi mitatu hayupo. Kwa hiyo kama Yanga wanasema wana mkataba na Feisal, it means tayari Feisal amevunja hivyo. Lakini kipengele cha 10 kinaongelea doping, zile dawa ambazo haziruhusiwi michezoni ambazo kwa Feisal hana shida nazo. Lakini kipengele cha 11 hapo wamerefer, wanaongelea match fixing and gambling, kamari na upangaji wa matokeo ambayo Feisal hana shida nayo. Kwa hiyo ila hii ya 8 kwa tafsiri unaweza kuona inamuhusu. Kwa hiyo kama mchezaji akikutwa na hilo kosa, Yanga kwenye mkataba wake na Feisal wameandika huyu mchezaji atasitishiwa mkataba, ila kwa sababu atakuwa amechafua taswira ya club na kutokuwa na maelewano na atakuwa amevunja mkataba tofauti na Yanga walivyokuwa wanamtegemea, atatakiwa alipe fidia ambayo fidia yenyewe iwe na thamani sawa na gharama ya mkataba wake kwa muda husika, ambayo kwa kifungu cha 14.4 maana yake ni milioni 100, kwa sababu kifungu cha 2.3 ndio kinaeleza hivyo kwamba Yanga watawajibika kumlipa Feisal milioni 100 kwa sababu ameingia makubaliano ya kusaini kandarasi ya miaka 4, ikiwa na tafsiri kila mwaka signing fee ni milioni 25. Kwa hiyo kikitumika hiko, tutarudi kule kuna ile milioni 100 ambayo Yanga walisema wameirudisha kwa mchezaji. Lakini kifungu cha pili ndio kile ambacho Feisal alikitumia, chenyewe ni cha 14 hapo hapo nukta 7, ambacho kinaeleza kwamba mchezaji ambaye anataka kuvunja mkataba kwenye mazingira ambayo si ya kawaida anatakiwa alipe thamani ambayo ina gharama sawa na mkataba wake ambaye amesajili, lakini vile vile si chini ya mishahara ya miezi mitatu. Hiki ndio alikitumia Feisal kulipa ile milioni 12 akiwa analipa milioni 4 na ile milioni 100 akiwa na tafsiri kama nilivyokueleza milioni 25 kwa kila mwaka signing fee kwa mkataba wa miaka 4 tokea 2020 mpaka mwezi wa 5 tarehe 30 2024. Kwa hiyo hivi viwili na viona vina nafasi ya kuamua hii, na ndiyo maana yule Jasmine ametumia ukachero kuona kuna nafasi hapa ya Feisal kuachana na Yanga kwa njia hii. Ndio maana hivi vifungu anavitumia. Ndio maana wamerudi tena sasa hivi wakibadilisha scenario, kwa sababu scenario ya sasa hivi si ya kubembeleza, ni ile kwenye mkataba kuna nini, tufanye nini, tuachane. Lakini FIFA kwenye toleo lake la mwaka 2022 Regulatories and Status of Players, kuna sehemu kipengele cha nadhani cha 14 15 kimekataza mchezaji kuvunja mkataba katikati ya msimu. Lakini chini yake wamesema ikitokea huyo mchezaji amevunja, anatakiwa kulipa fidia ya klabu, fidia ambayo itakuwa imeelezwa kwenye mkataba wao, au fidia ambayo itafanyiwa calculation kwa utaratibu mwingine, ikiwemo na taratibu za nchi na zile sheria za ajira. Kwa hiyo kumbe FIFA wanajua wapo wachezaji ambao wanaweza kuvunja mkataba katikati ya msimu, lakini pia wao hawa encourage hiyo, kwa sababu huenda ukaiumiza timu. Unaweza ukatoa milioni 100, lakini milioni 100 haichezi uwanjani. Dirisha limefungwa, timu haiwezi kusajili mchezaji. Milioni 100 sawa nayo, watafanya ustawi tu wa shughuli nyingine, lakini kama ulikuwa unafunga goli 10, una assist 10, au kipa mzuri au beki mzuri, maana watu watakuwa na wewe. Kwa hiyo haito discourage, ita discourage competition, kwa sababu wachezaji watakuwa wanaondoka ondoka tu, sio, unanielewa? Hakutokuwa na huo utulivu. Lengo lao lilikuwa hilo, ku maintain wachezaji kwenye timu wakae, michezo ichezwe, watu washindane. Kwa hiyo kwenye hiyo sehemu tena ya FIFA imeeleza kuna kufidia. Kwa hiyo mchezaji anarudi tena kufanyaje? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuna nafasi huenda Feisal atapata anachokitaka, kwa sababu sasa hivi anatakiwa yeye afidie, alafu ndiye aondoke.
Kwa hii njia ambayo ameamua kuitumia, ni yeye anavunja ama ni TFF ambao ndio wanatakiwa kuvunja?
Sasa TFF wao ni wasuluhishi kwenye hili. Watatumia mkataba ule ule wa Yanga na Feisal na taratibu za FIFA kuhakikisha wajumbe wake hao wawili wanaachana kisheria. Kwa sababu Feisal hataki tena na hakuna sheria inayomlazimisha kubaki kwenye timu. Lakini niongezee hapo hapo kwenye kile kifungu cha 14.4 kimeeleza kwamba mchezaji kwenye mkataba wa Feisal na Yanga, sasa klabu ina hiyo nguvu, ina hiyo haki ya kusitisha mkataba kama mchezaji hatotimiza wajibu wake, kifungu cha 8, au kujihusisha kwenye dawa ambazo haziruhusiwi michezoni, kifungu cha 10, au kujihusisha kwenye kamari na upangaji matukio, kifungu cha 11, huyu mchezaji alipe fidia ambayo ni sawa na gharama ya mkataba.
Au ameandika ada ambayo itaamuliwa na klabu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mawili, Feisal kulipa ile milioni 100 pale ambayo iko kwenye mkataba, au fedha ambayo klabu itaisema. Na sasa hapo klabu itaisema kwa kumthaminisha kwamba maybe kwa sasa hivi Feisal ana thamani hii. Kwa hiyo kama anataka kuvunja alipe hii. Si umeelewa? Basi TFF wataichakata, then na wao wataangalia relevance ya hiyo hela. Maana ukisema hivyo Yanga wanaweza leo akaja wakasema Feisal ana thamani ya bilioni 1. Mimi na wewe tunajua kikawaida ni fedha nyingi sana ambayo mchezaji wenyewe hana. Ndio maana wanaweza itakuwa kama wamemkomoa, lakini itabidi waangalie uhalisia wa mambo. Okay fine, huku mliweka milioni 100. Kwa nini sasa hivi Yanga wataulizwa mseme labda ni milioni 300? Itabidi watoe maelezo. Labda kama yata make sense, TFF watajua namna ya kufanya na upande wa mchezaji. Lakini so far naona Jasmine Razak ametumia ukachero kuona okay, mbinu ya shauri imekuwa gumu, sio? Shauri la kwanza ameambiwa rudi Yanga. Shauri la pili wamerejea, wameona maamuzi hayajabadilika, kwamba okay fine, tuna twist sasa. Wame twist kupeleka kwenye upande wa kwamba anataka kuvunja. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kuvunja, TFF wamepokea, wamesoma na itabidi wamsikilize kwa sababu ni haki yake. Alafu wataita timu yake husika, watakaa mezani, timu husika itaambiwa utaratibu ukoje kupitia mkataba mlioingia, watatoa hivyo vipengele, watajadiliana, watarudi kwenye taratibu za FIFA, then pale wataachana. Kwa hiyo nadhani kuna asilimia kubwa hii njia ya sasa ikamaliza huu mgogoro